Mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Machoni pangu meza imepambwa, wanatazama adui zangu. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni, tumejumuika hapa asubuhi ya leo tarehe ya 1 ya Septemba 2023 kuadhimisha misa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanafunzi wetu wanaohitimu darasa la 7 elimu ya msingi katika mahafali yao ya 21. Tunamshukuru Mungu kwa kuwaongoza wao pamoja na walezi wao hadi kufikia siku hii ya leo, ambapo kwa namna ya pekee kabisa rasmi wanaagana na walezi wao na wanarudi kwa wazazi wao ili waweze kuendelea na hatua nyingine ya malezi na ya makuzi. Kumbe lengo na nia yetu leo ni kumshukuru Mungu, na kushukuru ni kuomba tena. Tunapomtolea Mungu shukrani zetu, tunamwomba Mungu baraka kwa ajili ya hatua nyingine ambayo wanaendelea nayo, ili Mungu awaongoze wamalizie vema mitihani yao na hatimaye waweze kujaliwa mafanikio mazuri katika hatua nyingine ya kimakuzi katika uwanja wa elimu, maadili pamoja na yote ambayo yanamhusu mwanadamu katika uwepo wake. Ndugu zangu, kumbe kwa ajili yao tunamshukuru Mungu, tuwaombee pamoja na walezi wao, uongozi wa shule, wazazi wao na kila mmoja ambaye ana nafasi ya pekee katika malezi na makuzi yao. Nawaalika sasa tumuombe Mungu toba na msamaha ili tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda hivyo hivyo mpate kuzidi sana. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Wimbo wa katikati, kiitikio: Enyi wenye haki, mfurahini Bwana. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie, visiwa vingi na vifurahi. Mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Mlima iliyeyuka kama nta mbele za Mungu, mbele za Mungu Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki zake, na watu wote wameuona utukufu wake. Wimbo wa katikati, kiitikio: Enyi wenye haki, mfurahini Bwana.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Tumejumuika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya hawa watoto wetu wanafunzi wa darasa la 7 ambao leo ni siku ya mahafali yao, mahafali ya 20. 20 na ngapi wanafunzi? 20 na ngapi? Hata kumbe hamjui. Ni ya 20 na mahafali ya 21. Ehe, hivyo hivyo. Sasa tumesikiliza neno la Mungu. Tumesikiliza somo la kwanza ambalo somo hili limejaa mawaidha, limejaa mafundisho tena mazuri kabisa, jinsi ambavyo inawapasa watoto wa Mungu kuenenda, jinsi ambavyo inawapasa watoto wa Mungu kuishi, namna ya kuishi na kutenda. Lengo la uumbaji, Mungu kumuumba mwanadamu, tunatambua vizuri sana kwamba Mungu ametuumba kwa ajili ya mambo makubwa manne: tumpende, tumjue, tumpende, tumtumikie, na mwisho wake, yani mwisho wa maisha ya mwanadamu, aweze kurudi kwa muumba wake. Kuepukana nayo tamaa mbaya, kama kwamba ni watu wasiomjua Mungu. Watu wote wanaomjua Mungu wanaepukana na mambo mabaya, hawapangi kufanya mambo mabaya kwa ajili ya kuwahujumu wengine. Ndiyo maana somo linatuambia kwamba mtu asimpunje ndugu yake na wala asimkose katika jambo lolote lile, akamtendea jambo baya, wala akajiingiza katika kulipa kisasi. Haya yanatufundisha nini? Yanatufundisha maadili mazuri, yanatufundisha maadili mema, kwamba tunapoishi tutende yaliyo mema. Ndiyo maana mko hapa shuleni si kwa ajili ya kusoma peke yake. Tunaelewana?
Hatuko hapa kwa ajili ya kusoma peke yake, usome mathematics, usome geography, usome science, usome na nini tena na kadhalika. Ni zaidi ya hapo, mko zaidi sana kwa ajili ya malezi, na malezi sehemu ya darasani, malezi ya darasani ni sehemu ndogo sana ya malezi yenu, ya majiundo yenu. Kuna mengi mnayoyahitaji, sio malezi ambayo ni intellectual peke yake. Mnahitaji pia malezi ya kiroho. Ndiyo maana tunapomshukuru Mungu leo kwa ajili yenu, tumeanza na ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Haya ni malezi ya kiroho, kwamba si tu kwamba ni walimu wenu ndio wamefanya kazi hapa, si tu kwamba ni walezi wenu, si tu kwamba ni waliokuwa wanawapikia. Kwanza ni Mungu mwenyewe amewajalia uzima na uhai, amewajalia uzima na uhai. Hilo ni la kwanza, ndiyo maana mkaweza kupokea yale mengine. Ni kwa vile mlikuwa mnapata malezi mazuri ya kiroho, kusali. Nilikuwa nawaona mnakuja pale kanisani, mnaingia, mnapiga magoti, mnasali na mnatoa sadaka, mnamshukuru Mungu, mnapokea Ekaristi Takatifu. Yote hayo ni malezi ya nini? Yote hayo ni malezi ya kiroho. Ndiyo maana walimu wenu walikuwa wanawapa adhabu. Unapokosea unafanya nini? Unachapwa kiboko, unapewa adhabu. Akikosea akaadhibiwa, inabidi akirudi nyumbani mzazi naye afanye nini? Mzazi naye amwadhibu. Na ukiadhibiwa unasema hasa huyo ndiye mtoto mzuri. Ukikimbia ukapotelea kusikojulikana, we utaishia tu kuwa panyarodi au utakuwa kibaka, kwa sababu hautaki kufundishwa, kwa sababu hautaki kuelekezwa, kwa sababu hautaki malezi. Ninyi ninavyowaona hapa darasa la saba mnaohitimu, mimi naona wote mko wazuri kabisa. Hebu mjipongeze. Na wengine muwapongeze, msiwaonee wivu, wapongezeni na makofi na vigeregere. Fanya vizuri sana, unakuwa wa kwanza, lakini hauna nidhamu. Nidhamu ni kubwa kabisa, kwa sababu ukiwa na nidhamu unamuogopa Mungu. Ukiwa na nidhamu unawaheshimu watu. Lakini basi tunu zote ni za muhimu, lakini tutambue kwamba zote hizo vipaji vyote, tunu zote tunazipokea kutoka kwa Mungu. Nafasi mnayokuwa nayo hapa, wanafunzi wazuri, itumieni vizuri mkisaidiwa na walezi wenu, kwa sababu baada ya muda mtatoka hapa, mtaenda hatua nyingine ya malezi sekondari, pamoja na baadaye vyuo vitakavyofuatia, vyuo vikuu pamoja na vyuo vingine vyovyote ambavyo navyo vinawapatia majiundo katika malezi mbalimbali. Tumieni vyema muda mnaokuwa nao katika kila hatua. Tumieni vizuri muda wenu, shirikianeni vizuri na walimu wenu hapa shuleni pamoja na wazazi wenu kule nyumbani, na wote wote ambao mnakuwa nao, walezi wenu na wote ambao wako karibu na ninyi, kuwasindikiza katika safari ya malezi yenu. Malezi yenu yanawaweka katika nafasi ambayo muwe na mengi mengi ya kujifunza. Kila nyanja ya maisha inawahusu: elimu, siasa, jamii, maadili. Yote hayo ni kwa ajili ya kuwajenga muwe wanafunzi ambao mmekomaa katika maarifa, kusudi muweze kuwa faida, muweze kuwa faida kwa familia zenu, kwa wazazi wenu, muweze kuwa watu wa faida kwa taifa la Tanzania na mataifa yoyote mtakayoweza kufanya kazi. Sio lazima kwamba mtaishi Tanzania tu, hapana. Kuna wengine wataishi mataifa yoyote, lakini mtambue kwamba mahali popote unapoishi, unaishi kati ya watu wa taifa la Mungu, ni lazima uwe na Uwe na mang'amuzi mazuri yanayotokana na hazina za malezi ambazo mmejichotea katika kipindi ambacho mnajifunza. Elekezwa na muwe tayari kila wakati kufuata yale ambayo walezi wenu katika nyanja zote za kiroho, dini, siasa, maadili mazuri wanawaelekeza. Mkifanya hivyo, kila mmoja atajikuta mwisho wa hatua yake ya malezi, hasa hapa malezi ya shule ya msingi, basi mmejaza mafuta ya kuwatosha kuwamulikia katika mwanga wa maisha yenu ya mbele, mwanga wa maisha ya jamii, mwanga katika hatua nyingine ya malezi mtakayoendelea utakuwa ni mwanga mkubwa na kutosha, na katika hayo mtakuwa mmechagua lile fungu la wale wanawali watano ambao wana busara na ambao Kristu anawasifu kwamba hawa waliamua vizuri. Wapendwa wana wa Mungu, wapendwa wanangu, tunawaombea sana. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwaongoza katika hatua ambayo mnaielekea, na wale ambao mnabaki, tuko pamoja na ninyi kuendelea kuwasaidia ili hatimaye kila mmoja aje afikie lile lengo ambalo Mungu mwenyewe katika kumuumba alipanga kwamba yeye alikamilishe. Na kazi yako kila wakati ni kuhakikisha kwamba tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Asanteni kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakushukuru ee Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kanisa lako. Tunaombea Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na watawa wote ulimwenguni afya njema na nguvu ya kutangaza vyema neno lako. Ee Bwana, twakuomba. Tunakushukuru ee Yesu mwema kwa kutukomboa. Tunaombea viongozi wa serikali upendo na umoja. Zaidi sana tunaiombea nchi yetu ya Tanzania amani. Ee Bwana, twakuomba.
E Mungu makimbilio na nguvu yetu, asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu wake wa milele. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mikaeli Msonganzila na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu ninawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane mikono. Amani ya Kristo. Korona imeisha. Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwa kwetu sakramenti ya mwanayo iletayo wokovu yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya sehemu nyingine inayofuatia, kwa ajili ya wale wote ambao bado wanaendelea kujumuika nasi. Asanteni.